Yes, my name is Muhidin Ibrahim, presenter dunia nzima, ndivyo ambavyo watu wengi wananifahamu, na hii hapa ni Line Plus TV. Kama bado hujasubscribe, time hii hapa unaweza kufanya hivyo ili kuendelea kupata updates zote ambazo zinakuwa zinaruka kupitia Line Plus TV. Leo bwana, mezani kwangu katika The Trends, nimekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea mitandaoni, lakini pia vinaendelea mtaani vinavyohusu mastaa mbalimbali. Nikianza na Marioo ambaye yeye post yake imekuwa imetushtukiza wambea kiaina fulani hivi, ambayo ameweza kuposti kwamba mahaters ni wachache, anafahamu hilo, lakini mumwache mtoto apate raha. Ama vipi? Mtoto gani huyo? Bwana, sasa hivi tunajua wambea wote, taarifa imetufikia ni kwamba Marioo sasa hivi ana date na yule mtoto ambaye amekuwa kama gumzo hivi kwa wasanii wengi wa kiume, ama watu wengi wasanii wengi wa kiume wana wish kuishi hapo, na maanisha Paula Kajala ndiye ambaye sasa hivi Marioo ameamua kuweka kambi na kuamua kuwekeza nguvu zake hapo. Kwa hiyo amewataka mahaters hao wachache design kama wamwache mtoto apate raha, maana wanaona kama vile anafaidi sana hivi. Hivyo ndivyo ambavyo Marioo ameweza kuposti, na tukasema wambea hatuwezi kuacha lipite bure, lazima tupite nalo. Ama vipi? Tukiachana na hilo, lakini tunafahamu pia kulikuwa kuna mchakato wa tuzo ukiendelea kwa wasanii wa muziki kibongobongo, na tuzo hizi ziliweza kuchakatwa na kutolewa na Tanzania Music Award TMA. Watu wengi wanafahamu hivyo, lakini Marioo alikuwa ni miongoni mwa nominees ambao pia waliweza kushiriki tuzo hizo hapo, lakini hakuweza kuondoka na tuzo yoyote ile. Sasa baada ya kitu hiko hapo, ama baada ya issue hiyo hapo kujitokeza, Marioo akawa kimya na hakuweza kuongea chochote kuhusiana na tuzo hizo hapo, lakini ameweza kutangaza kwamba anataka kuachia Deluxe yenye ngoma 4. Yani Deluxe inamaanisha mwendelezo wa ngoma ambazo ngoma hizo hapo design kama zilikuwa zinafanywa challenge hivi kwenye mitandao ya kijamii na nini, lakini hazikuweza kuachiwa rasmi. Lakini safari hii kwa hasira ameamua kuachia ngoma hizo hapo, na sisi kama wambea tumesema kwamba hayo yanawezekana kwa namna moja ama nyingine ikawa ni majibu kwenda kwa TMA, inamaanisha Tanzania Music Award, kwamba kwa kuwa wamemnyima tuzo sio kinyonge, na yeye anaamua kushusha mawe hayo hapo manne kwa mashabiki zake na kwa wale watu ambao wana appreciate kile ambacho yeye anakifanya. Lakini ukiendelea unaweza ukasema pia Marioo design kama vile amesema kwamba mmemnyima tuzo, lakini mtaa unaelewa nini anafanya, na kikubwa kazi zake zikifika mtaani zinaenda kinoma noma, kwa hiyo hana shida. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema hivyo kile ambacho amekifanya nani, amekifanya Marioo. Tunahama lakini pia mtaani sasa hivi pia kumekuwa kuna gumzo baada ya msanii mkongwe sana huyu katika music industry ya kibongobongo, na maanisha Professor J, ambaye amewa inspire vijana wengi pia kufanya mziki, ikiwemo wale ambao wanafanya hip hop. Baada ya muda mrefu kusumbuliwa na issue ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua, sasa alikuwa yuko kimya. Baada ya kufanyiwa matibabu hakuweza kuposti kitu chochote, hakuweza kuonekana popote, lakini sasa hivi ameweza kurudi mjini na ameweza kupost kwenye akaunti yake, na design kama comments zimekuwa nyingi sana na wasanii wengi sana wame comment. Ukipita pale kwenye comments utakutana na blue tick nyingi sana, na miongoni mwa wasanii ambao wameweza kudondosha comment zao ni Diamond Platnumz, ambaye na yeye ameweza kutia neno kuhusiana na kile ambacho Professor J ameweza kukiandika na kukiposti kupitia akaunti yake. Tukitoka huko tunakuja kwa unajua bwana, mtaani kumekuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea mpaka vinanichosha se. Lakini hili hapa ni kumuhusu Ali Kamwe, ni msemaji huyu ama afisa habari kutokea Yanga, na maanisha Young Africans. Inasemekana, wambea wenzangu, naomba mninukuu vizuri, inasemekana kwamba yuko penzini na mwanadada ambaye amewahi kujishughulisha na masuala ya mitindo, lakini pia anajishughulisha na masuala ya music. Ni nani huyu? Wa kumuita Hamisa Mobetto, mdada fulani mlimbwende sana. Ndio kwa sasa hivi inasemekana kwamba ana date ama anatoka na Ali Kamwe. Hivyo mimi sina majibu sahihi ya hiki ninachokisema, lakini kupitia wewe na kupitia wambea wenzangu mnaweza kuconfirm hiki hapa. Taarifa hii bwana imenifikia bado ya moto moto kabisa, ila nikasema sio kinyonge, kupitia vyanzo vyangu vya kuaminika, na nikasema nililete hili kwako pia.
Hamisa Mobetto na Ally Kamwe. Je, nini ni kweli? Endelea kufuatilia Line Plus TV. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe sana mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa Line Plus TV, fanya kama vile una subscribe ili kuwa mwanafamilia wetu. Mimi time hii hapa na sign out mpaka wakati mwingine.